Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.
Nataka nimsome huyu dada, jamani, tuweze kumsaidia mwenzangu hapa ushauri haraka upesi.
Haraka haraka kidogo.
Anasema kwamba kuna kitu kinanishangaza.
Yes.
Kwa muda wa miezi 2 sasa, mume wangu huamka usiku wa giza.
Yes.
Ameweka alarm ya saa 7 za usiku, anaenda sitting room pole pole, anazungumza kwa simu for almost 30 minutes, kisha anarudi. Mume wangu nimekuwepo naye kwa ndoa kwa miaka 6. Je, nimuulize au niwe na wasiwasi?
So miaka 6
Nisaidie, naitwa Somebody Caroline.
amekuwa akienda sitting room.
No, kwa muda wa miezi 2. Anasema kuna kitu kinanishangaza.
Oh.
Kwa muda wa miezi 2 mume wangu amekuwa akiamka usiku saa 7 za usiku, anaenda sitting room, anazungumza kwa simu, kisha anarudi. Nimekuwepo kwa ndoa kwa muda wa miaka 6. Nashangaa, je, nimuulize? Naitwa Somebody Caroline.
Kuna kitu hapo nimeona. Kuna kitu nimeona huyu mama ndio ayui. Huyu mwanaume ni gentleman. Hataki kumsumbua kwenye usingizi. Kuna simu zingine ni za dharura. Anaweza kuwa, unajua sisi wanaume tuna biashara nyingi huwa tunapanga businesses. So, na hii sana sana hii simu ya usiku inaweza kuwa ni ya ng'ambo. Unajua ng'ambo? Unajua ng'ambo wa usiku saa 7 hapa kule ni mchana. So hakuna haja akusumbue kwa usingizi, na ni biashara anapanga na anakupenda. So anaenda sitting room asikuharibie usingizi.
Akuharibia usingizi. Anamheshimu.
Kuna tabu iko hapo.
Kwa miezi 2 kila siku anaamka akienda kuzungumza.
Simu za ng'ambo.
Si unanipenda?
Anaongea za Dubai hivi hivi na Marekani.
Lakini huko wanaenda nje.
Ah, Mwala.
Business oriented.
Utaniua siku moja wewe.
Si unanipenda?
Business oriented man.
Si anampenda?
Yeah. Anakupenda ndio hataki kuharibia usingizi.
Ngoja, si anampenda? Si ni mke wake?
Siamwambia basi.
Si amwambie kwamba kuna simu ambayo nitakuwa nikipokea saa 7 za usiku. Ngoja, hiyo miradi unayozungumzia si lazima amwambie kila kitu, lakini mambo yamebadilika. Mwambie tu mke wako, mpenzi, kuna biashara ambayo tunapanga. Mpenzi, unakumbuka yule James Okello ambaye alienda ng'ambo?
Si unisikize.
Tunazungumza naye, nataka tuweze kufanya nini, kuweka mipango fulani.
Nishakuelewa.
Wewe nyamaza, nimekupa muda wa kuongea. Amwambie kwamba kuna mipango ambayo tunafanya, kwa hivyo nitakuwa nikizungumza naye kwenye simu. Sio kila siku saa 7 za usiku uko na alarm, una tiptoe, una tiptoe, unatoka kwa kitanda, unaenda kuongea kwa simu, kisha unarudi.
Ndio nisikuamshe. Sonko, wewe unaelewa wanaume biashara zetu, kuna biashara zingine huwezi husisha mama.
No. No. Ni sawa, lakini let me understand kuna simu just let me know there's a phone call utapiga saa 7 za usiku.
Maybe
Period.
ni deals. So kuna deals zingine wamama wakijua inaweza leak.
Hiyo deal mimi nataka tu nijue kwamba uko kwa deal, ndio in case of anything I'll know what to do. I am your supporter. I am your help.
Si pande hiyo, si pande ya deals.
No, si uniambie ati niko na deal ya milioni 10. Niambie tu ninazungumza na Mwala kwa sababu kuna deal ambayo tunapiga.
Okay.
Period. Mimi kitu ikitokea nitajua mtu wa kwanza kupiga simu ni Mwala.
Si unakula, unakaa vizuri. Kukujali tu usingizi wako nisikuharibie, si inakuwa na shida.
Usijali usingizi, usijali usingizi wangu. Si unanijali kuninunulia mavazi na chakula?
You see these women, when you respect them, wana sasa wanageuka.
Wachana na usingizi. Wacha tukae macho pamoja. Hapana, huyu mbaba 2 months, miezi 2 kila siku usiku una tiptoe, una tiptoe, unaenda tunaongea alafu unarudi.
Anakuwa gentleman, hataki. Sonko, mbona uongei?
No.
Si huyu mwanaume ni gentleman?
Ushamaliza, ushamaliza.
No, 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 no.
Gentleman na simu ni ya ng'ambo.
Lakini lile ambalo mimi nasisitiza, lile ambalo naweza tu sisitiza ni kwamba ni vema umweleze mkeo ajue kwamba ni simu ya biashara.
Haijalishi, mwambie mke wako tu. Mwambie mke wako. That's what I'm saying.
Mwala sawa, ni ya kutoka ng'ambo, mweleze mkeo ajue kwamba ni ya biashara.
Si kila kitu.
Siri gani hizi za saa 7 usiku?
Si kila kitu.
You know what I'm saying, Ateya, kabla tupokee simu, what I'm saying, sijasema uniambie kwamba hii dili ni ya kuuza ng'ombe, italeta milioni 2, fulani atachukua milioni 1, wewe hapana, nataka tu uniambie kuna shughuli ninafanya na Inspector Mwala,
Wacha tuchukue maoni yao.
Si ya ng'ombe.
kwa hiyo tutakuwa tukiongea na yeye. Period. That will just make me have peace. In case of anything, I'll know who to call.
Si ndili ya ng'ombe. Si ndili ya ng'ombe, ni ndili ya vitu kubwa kubwa. Dubai ng'ombe itatoka wapi?
Ndio nimekwambia usinitajie ni dili gani.
Haya, Mwala, wacheni tuchukue simu basi, simu moja mbili hivi, alafu tutaelekea shambani baadaye.
Ukuheshimu mtu akiheshimiwa hataki.